Seul point,
Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kufika ndani ya chaneli hii, hebu fanya kusubscribe, like, comment au kusabone. Kuna taarifa ambazo zimetukuta katika muda huu. Meja Jenerali Petro, gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini, ambaye amefariki dunia baada ya kuingia jana, tuliwatangazia, lakini leo baada ya kuingia kwenye mstari wa mbele kabisa ameweza kupigwa masasi. Sasa tutakuja kuwaelezea wanani ndio walimpiga masasi. Kwa hiyo fuatilia taarifa hii hapa. Tuna hawa wakuu bado wanampa rais habari ya msiba huo, lakini baadaye mimi nitakuja kurejea kabisa. Usikose kufika mwisho tuone nani alimuua na vilikuwaje na vitakuwaje. Basi tuendelee kusikiliza.
Que vous avez vu. Le deuxième problème, et c'était une information très capitale, c'était l'annonce du décès du gouverneur du Nord Kivu, le général-major Cirimwami Nkuba Peter, qui est tombé l'arme armée au champ d'honneur. Il a été blessé, on l'a évacué et tout a été fait pour qu'il arrive à Kinshasa et que l'on achemine pour des soins appropriés à l'extérieur du pays. Mais malheureusement, il a succombé de ses blessures. Voilà l'essentiel de tout cela et les honneurs lui seront rendus lors d'un deuil des obsèques nationales qui seront organisées ici à Kinshasa. Le message que je voudrais adresser aux militaires des forces armées et à tous les défenseurs de la République, et particulièrement aux vaillants combattants Wazalendo VDP, est celui-ci. La meilleure façon de venger le général Cirimwami est de repousser ses agresseurs et de récupérer toutes les localités qu'ils occupent aujourd'hui. C'est un devoir, c'est une obligation.
Yeah, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, nimesema nitarejea ili tuweze kujua kifo chake kilikuwaje. Ilikuwa hivi, huyu Major General aliingia kwenye uwanja wa vita jana, ilikuwa tarehe 23, vizuri sana na mliona niliwarushia vilikuwa hapa na samani sana kwa mimi kuja kutoa taarifa nyuma. Basi huyu alivyoingia kwenye uwanja wa vita alianza kukataza wazalendo na FARDC wasipige masasi wala wasishambulie adui. Sasa wazalendo ndo walimuua. Wazalendo ndio waliomuua. Hebu sikiliza ushahidi zaidi.
A été mon major, tout ça déjà connecté. Information oyo ezoleka ya nani ya gouverneur wana ya général ya Peter. Le gouverneur n'a pas été tendu par une embuscade ya M23. M23 atielaki embuscade te. Le gouverneur a été tiré à bout portant par les éléments. Tango FARDC azobeta, ye mpe azalaki sur place wana na progression. Alors ye apesi ordre, alobi ke no basoda batika kobeta masasi, batalela na mouvement nde ezali nde basoda batombokaki, balobi no comment est-ce que biso toza déjà koprogresser vers monguna, yo olobaki biso totika kobeta masasi. Mwa trouble ebimaki wana na désordre wana nde soda moko abetaki ye masasi. Eza M23 nde abeti gouverneur masasi te, wana eza lokuta oyo ezosi.
Ila sasa jamaa waliomuua sio M23, balimuua ni wazalendo. Banasema hivi yeye kuna nafasi moja walikuwa nabo sasa biko na bana progression, akawakataza watu kupiga masasi. Mwache kupiga masasi nyinyi. Ndio Sodoma akageuka kwamba watu kupiga masasi wakati tunakimbiza rebel tu kupiga masasi. Mais tayari balikuwa na soupçon ya kuwa ule jamaa alikuwa traître. Sasa hata masimu yake imekuja kuonekana, masimu yake alikuwa anawasiliana wale watu M23, alikuwa kana kesi zamani ya mateni. Anasema yeye ndio alikuwa anatoa mateni yetu kanapatia Barwande. Sasa hata kumpeleka kule c'était une mission. Sekretari alimtuma kule, alikuwa anajua kama aende kule, lakini bakaja kama hatarudia. Ndio kisiku na bamaliza moja moja wale ba pro Rwanda.
Muteba TV inatoa habari za ukweli, matukio ya ukweli, interview ya uhakika. Karibu sana.